Kwa kweli huyu mke wangu amenisumbua siku nyingi, amenitenga, anaishi mbali na watoto wangu, anawatesa sana. Mara ya kwanza amewahi kumkata mtoto wangu na msumeno kwa makusudi bila sababu. Pili tena amerudia kumchoma mtoto wangu wa kike bila sababu. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali iweze kumchukulia mwanamke huyu hatua kali ili iwe fundisho kwa watu wengine. Tena anavyofanya sio vizuri kwa watu kama wanawake wenzake wakiviona sio vizuri. Yeye mwenyewe ameamua kunitenga kwa makusudi kwa sababu ya kurubuniwa na mwanaume kwamba atamuoa, na sasa hivi hajamuoa, wako naye tu, anaishi na mwanaume mwingine bila kunipa talaka. Hata sasa hivi nikienda nitamkuta naye ndani, anaitwa Nkanda ambaye ni fundi Msukuma. Na kuutesa wanangu na sababu huyo mwanaume kumrubuni na nyanyasa watoto wangu. Anaishi nao lakini hasa saa zingine wanakuja kunisalimia. Ila wanapokuja kwangu hawaoni vizuri.
Kitendo hiki cha mtoto kuchomwa mikono kimetuhuzunisha sana. Mimi ni kiongozi wa serikali ya mtaa huu wa mawasiliano. Ni kitendo ambacho si kizuri, na kimsingi ningeomba serikali ichukue hatua kali kuhakikisha inakomesha vitendo vya namna hii, kwa sababu ni vitendo ambavyo kwenye jamii vimekuwa vikileta shida, mara vinapelekea hata watoto wanafika sehemu wanaacha masomo. Ni vizuri sasa ukafika wakati serikali ikachukua hatua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inavikomesha vitendo hivi. Hatua ya kwanza baada ya kuwa hili tukio limetokea, nilichukua huyo mtoto mpaka kwenye vyombo vya sheria, polisi. Nikafika polisi, wakawa wameandikisha. Hatua ya pili ilikuwa ni hospitalini, nilihakikisha kwamba anapata matibabu kwa jana mpaka kufika huko aliko, lakini bado tunaendelea kusaidia na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunafuatilia huyu mama aliko ili tuweze kuchukua hatua za kisheria.
Kwa majina naitwa Christina Gati, mjumbe wa mtaa wa mawasiliano wa Anglikana. Hata hapo mawasiliano mimi ni mjumbe.
Okay.
Sasa mimi kwa kweli hichi kitendo kuona huyu mtoto sijafurahi nacho, kwa sababu aliyemtendea hicho kitendo ni mwanamke mwenzangu. Kwa kweli sijafurahia nacho sana, yaani hata mimi hapa nimeshitikika sana. Tunavyofanya hivyo watoto wetu sio vizuri. Mtoto inatakiwa uchukue fimbo mchape nayo, umwache kama ana makosa mwambie alale chini, umtandike matako. Mimi kwa kweli nimechukia sana kwa kitendo hicho mwanamke alichokifanya.
Naitwa Kambibi Kamugisha, Head of Field Operations, Children Dignity Forum, Tarime. Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya CDF kulaani kitendo cha mtoto ambaye amefanyiwa ukatili. Ni kitendo kikubwa, ni kitendo kibaya sana ambacho mtoto, tunasikia watoto wakifanyiwa ukatili na watu mbalimbali, lakini kitendo tunachokisikia sasa hivi ni cha mtoto kuunguzwa moto, kuunguzwa mikono na mama yake mzazi. Mama yake mzazi. Na tunavyokuwa tunazungumzia mzazi, tunaamini ndio mlinzi wa kwanza kwa mtoto katika swala zima la ulinzi wa mtoto. Lakini sasa tunaona ni jinsi gani mtoto wa miaka 6 amechomwa mikono kwa mafuta ya taa na kuwekwa kwenye moto na mzazi wake ambaye ni mama yake mzazi. Kwa hiyo tunalaani hiki kitendo na kutoa pia wito kwamba kwa wazazi kwamba pamoja na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo, lakini swala zima la ulinzi wa watoto katika familia ni kipaumbele cha kwanza. Lakini vile vile ni kuona ni jinsi gani kuna uhitaji mkubwa wa elimu ya malezi kwa familia, kwa sababu mama anayeishi na watoto bila mzazi wa pili, baadhi yao wanajikuta katika mazingira ya msongo mkubwa, lakini msongo hauwezi kuhalalisha ukatili kwa watoto. Watoto kama watoto wanahitaji ulinzi, watoto kama watoto wanahitaji sio tu ulinzi, lakini ulinzi kutoka kwa wazazi ni kitu cha kwanza. Na vile vile tunashukuru kwa wale ambao wamepata nafasi ya kupata taarifa mapema na swala limeweza kuripotiwa polisi, na tunaamini hatua za kisheria zinaendelea kufuatiliwa. Lakini kubwa zaidi katika hili na katika kutoa wito kwa umma ni jinsi gani ambavyo watoto wetu, watoto wa jamii tunazotokea wana haki nyingi sana, pamoja na kuzifahamu au kutozifahamu, lakini watoto wana haki nyingi sana, na haki ya ulinzi kwa watoto ni swala kubwa na la msingi. Na mtoto kama huyo ameunguzwa, maanake hawezi tena kwenda shule kwa kipindi hiki cha matibabu. Lakini pia mtoto anaweza akajengewa chuki, anaweza pia akajengewa roho ya ukatili, na wakati huo ameshaathiriwa kisaikolojia, kimwili, kiakili, kwa sababu mwili wake umeunguzwa na anaona anayemfanyia hivyo ni mamake mzazi.
Kwa hiyo tunaweza tukaona pia inapelekea wimbi la ukatili ambao tunaona labda unafanywa na watoto, kumbe watoto wameingia kwenye swala la ukatili kutokana na yale ambayo wamefanyiwa na wazazi wao. Kwa hiyo inaweza ikamuondolea kabisa imani kwamba haya mambo hayakubaliki, akajikuta ameyafanya na akawa mtu mzima ambaye ana maadili ambayo ni hasi, kwa sababu tayari haamini katika ulinzi na utetezi wa watoto. Lakini pia jamii itambue sheria ipo na vitendo kama hivi visinyamaziwe, visifumbiwe macho, viripotiwe katika ofisi mbalimbali. Tuna ofisi za ustawi wa jamii, tuna ofisi za mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, lakini pia tuna makanisa na misikiti, tuna polisi kwa maana ya dawati la jinsia, ofisi za polisi, lakini pia tuna ofisi katika ngazi ya kata na vijiji. Matukio kama haya yasifumbiwe macho, kwa sababu kama leo linatokea kwa mtoto mmoja, kesho linatokea kwa watoto wengi zaidi.